Tumeweza kuandaa huu mkutano kwa ajili kuangalia mchango wa taasisi za fedha kwenye ukuaji wa sekta ya madini. Mimi nafarijika na nyinyi wenyewe ni mashahidi. Angalieni mwitikio wa mkutano wenyewe. Sisi tulikuwa tumepanga kupokea watu 150, lakini tunavyoongea sasa hivi kuna watu zaidi ya 400. Kwa hiyo utaona kiu iliyokuwepo ya kukutanisha hawa wadau wawili. Lakini vile vile sekta ya madini nayo ina mchango kwenye ukuaji wa sekta ya fedha. Tunao wachimbaji, tunayo madini, lakini ili kuweza kuyatoa huko ardhini yawe na thamani, uwe na pesa, ni lazima uwe na mtaji na teknolojia, na ili upate mtaji na teknolojia lazima upate pesa. Kwa hiyo leo hii tunashukuru tumewaunganisha wachimbaji na taasisi za fedha kupitia muungano wao Tanzania Bankers Association, lakini tumefarijika pia tumepata ma CEO wa benki kubwa tu hapa Tanzania, na wameona nimefanya wasilisho la fursa zilizopo kwenye sekta ya madini, wameziona na kila ambacho walikuwa wana wasiwasi nacho kwamba sekta hii haikopesheki, sekta hii ni hatari, kwa kweli tumeweza kufafanua kwamba hii sekta ni salama, inakopesheka na ni sekta ambayo ina tija na ni sekta ambayo pia inaweza kuwasaidia kama taasisi za fedha, kwa sababu wakikopesha wachimbaji wadogo, wakichimba, wakipata madini, wakiuza, hizo pesa zinazunguka kwenye benki hizi hizi. Kwa hiyo utakuta nao watakuwa wamefaidika kwa kiasi kikubwa sana. Lakini tumeona pia hata wachimbaji wenyewe nao wameanza kukutanishwa na hawa wanaokopesha. Sasa wanaweza kaongea lugha moja, kwa sababu kulikuwa na kuogopana au kutokuelewana. Sekta ya madini hamuelewi anayekopesha na anayekopesha hamuelewi sekta. Kwa hiyo tumekuja katikati, tumeunganisha. Sasa hivi matarajio yetu ni kuongea kitu kimoja. Sekta ya madini ielewe benki wanataka nini na benki waelewe sekta hii inafanyaje kazi. Basi kupitia hapo wataanza kukopesha na tutaona uchumi wa mtu mmoja mmoja utakuwa, uchumi wa taifa utakuwa, lakini hata na mabenki nayo yataongeza amana zake, kwa sababu pesa zitakazopatikana zitazunguka kwenye huo hayo mabenki.